Ni kitu cha ajabu sana, sio dhambi. Yaani kitu cha ajabu sana. Mpendwa, unaenda kwa jirani, shoga, naomba chumvi kidogo. Mboga iko jikoni, chumvi imenyeshia ndani, chumvi haijakolea. Alafu kesho namwambia Yesu anaweza, anakumwambia Yesu gani mmoja kwa kijingine. Chumvi shilingi ngapi? 3,000. Huku ununua chumvi kaa ndani. Nenda kuja kongo. Au wewe mpendwa, dada umeokoka mpendwa. Leo uko kwenye nyumba hii umekaa unapiga story na story unapiga za umbea. Kesho umeenda kwa nyumba nyingine. Kesho kutwa nyumba hiyo. Kesho kutwa nyumba hiyo. Umbea wa mtaa mzima unaujua kama mwandishi wa habari. Unamsikiliza afu baadaye eti anakuja kukuuliza, unajua Yesu. Utamuelewa mtu namna hiyo? Kuna namna ukiwa na ukifanya Mungu anatukuka kupitia wewe. Unacheki unakuta kajamaa fulani kadogo dogo kaemsamu ila kana upako kana Yesu. Nawaambia hata kama utapendeza utakuwa mdada mzuri au mama mzuri umevaa vizuri, lakini ukiwa na Mungu utakuwa safi kabisa.
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.